La yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tabaan lima jitu bihi, yale matamanio yafaa yafuate sheria ya Mwenyezi Mungu, sio kinyume chake. Sheria ya Mwenyezi Mungu yafuate matamanio yako. Mtu atakuuliza haswa kitu kadhaa, mimi nafanya kazi fulani, ni halali ama ni haramu? Ni riba ama si riba? Ukimwambia hii ni haramu, hii ni riba, lakini angalia kuna kauli, yani ana lazima madamu ashakitaka ashakipenda, basi mtafutie sheria imfuate yeye, sio yeye matamanio yake yafuate sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Araita man ittakhadha ilahahu hawahu. Tena Mwenyezi Mungu akasema yule ambaye kwamba atafanya matamanio yake ndio Mola wake, bas wajala ala basarihi ghishawa wa khatama ala sam'i wa qalbi, itakuwa hasikii, moyo wake umetiwa muhuri, macho yake haoni. Yani namna utakavyokumpa mawaidha hasikii, madamu yaabudu matamanio yake. Namna utakavyonasihi hatofuata, madamu Mola wake ni matamanio yake. Namna itakavyokuwa wazi haki hatoiona, kwa sababu matamanio yake ndio Mola wake. Kwisha yale matamanio humfunga masikizi yake na macho yake na moyo wake, yaabudu. Zuina linasi hubu shahawati, matamanio ya gani? Wanawake, minanisai walbanina, mtoto, walqanatir almuqantara, mali ya ghali, kila ambayo kwamba ni matamanio yeye akayafanya ndio Mola wake. Basi madamu mimi napenda au madamu mtu wangu yapenda, mke wangu, watu wa nyumbani wataka, basi itakuwa tutafanya. Hatuangalii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema nini katika hili. Na hili lilipatikana na ndio katika sababu zilizofanya hii aya iteremke. Kwa mmoja alikuwa akiitwa Balaam bin Baura. Huyu alikuwa ndio Mwenyezi Mungu akasema hata kama mtu atakuwa ni mwema, lakini akipotoka tu akafanya matamanio yake ndio kiongozi wake, ataanguka, atashuka chini kabisa. Alikuwa ni mtu ana ilmu, alikuwa ni mtu akiomba dua kukubaliwa, lakini baadhi ya kaumu zake walimfuata wakamghuri. Yasemekana wengine walimuhonga wakampatia mali. Alikuwa ana dua yake akiomba ujibiwa, basi akapewa mali mingi, amwambia omba Mungu muwapize Nabii Musa. Angalia, akaweka matamanio mbele kwamba nitapata mali, ati akaenda akaomba. Akiomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizirudisha kwake dua, akamjalia famathaluhu kamathalil kalbi, kama Mwenyezi Mungu alivyomtaja kwenye Qur'an, in tahmil alayhi yalhath au tatruku yalhath, akamjalia mdhalilifu wa kupita kiasi. Mwenyezi Mungu asema mfano wa mbwa, yeye ametoa ulimi tu, yuko namna unavyomfanyia yeye hayuko sawa. Kwa hivyo watu wamekuwa ni watumwa na ni waja wa vitu tofauti tofauti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ndio twastahiki tuwe ni waja wake peke yake, watumwa wake peke yake, imekuwa anawashirika katika mabwana kwetu sisi maisha yetu. Na ambaye kwamba atakuwa ni mja na ni mtumwa wa Mola wake peke yake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humtosheleza na humpatia izza fi dunya wal akhirah. Lakini ambaye kwamba atafanya waola ama mabwana asokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu humdhalilisha duniani kabla ya akhira. Kwa na hamu ufikie ama uwe wafuata njia ya kukufanya wewe uwe ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu peke yake. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sifa tukufu zaidi, baada ya kumpatia Qur'an, baada ya kumpeleka Isra na Miraj, alimsifu na sifa ya ubudia. Subhanalladhi asra bi'abdihi, tabaraka alladhi nazzala al-furqana ala 'abdihi. Yani hakumsifu na sifa nyingine tukufu yoyote isipokuwa sifa ya abdi. Yani ukitaka daraja tukufu zaidi wewe kuwa ni abdan limaulak, kuna abdan limaulak, utakuwa kwa daraja kubwa sana. Mimi ni mtumwa wa Mola wangu peke yake. Lakini ukiwa utawacha kuwa mtumwa wa Mola wako, ndio utaingia katika daraja mbaya zaidi. Na leo kuna kelele nyingi sana za uhuru, freedom, freedom. Yani baadhi ya watu wetu katika Waislamu, hasa wanawake, wadanganywa kwamba freedom yao ni kuacha stara yao.
Freedom yao ni kutokubali kwamba yeye ana wajibu kwa mume wake, ati ndo freedom. Mwenyezi Mungu akawajalia wakatoka katika utumwa wa Mola wao wa kufuata sheria yake kwa madai ya kufuata uhuru ama freedom, wakawa ni watumwa wa vitu ambavyo ni vitoevu zaidi, ni vidhalifu zaidi, ni viovu zaidi. Yaani wewe ukisema mimi sitaki tena kuvaa hijabu kwa sababu kuna freedom, yamaanisha umetoka katika utumwa wa nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya, baada ya hapo utafuata amri na utakuwa chini ya mwelekezo wa nani? Mwelekezo wa nafsi yako, vile unavyotaka vaa. Basi umetoka katika utumwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, utumwa wenye iza, utumwa wenye utukufu, wameenda wamekufanya umekuwa ni mtumwa wa nafsi yako, wameenda wamekufanya umekuwa ni mtumwa wa matamanio yako. Sasa wewe na ambaye kwamba yeye ni mtumwa wa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, nani yuko daraja tukufu? Zimekuja hizi yani fitna nyingi sana kwa jina la freedom, uhuru. Yani mtu aonyeshwa kwamba Uislamu bwana kuna utumwa, Uislamu bwana hakuna uhuru, bali wengine vyama vyao vimeingia ndani ya mji wa Mombasa, watangaza uhuru wa itikadi, uhuru wa itikadi, uhuru wa itikadi huko katika Uislamu, la ikraha fi din, lakum dinukum waliya din. Lakini mara nyingi ukiona kitu kwa jina la freedom, nyuma yake kuna malengo maovu yanayotakikana, si wa kweli. Uislamu ushatuwekea uhuru wa kila kitu, wa itikadi, wa maisha. Mwanamke alikuwa harithi kabisa, bali yeye harithiwa. Mtu akifa ndugu yake amrithi mke wake. Uislamu kaja hakuna mambo hayo. Uislamu kamwekea na yeye harithi, kupata mirathi. Kwa hivyo Uislamu ushaweka kila aina ya uhuru. Mtu anayekuja kukwambia ataka kukutangazia freedom nje ya mipaka ya Uislamu, huyo ni mrongo na ana malengo yake nyuma ya huo uhuru anaotangaza. Uhuru wetu sisi ni kushikamana na amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kila ukiweza kuwa ni mtumwa wa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala ni bora na ni utukufu kuliko ukatae utumwa wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu hapana budi mtu akiwa katika dunia lazima kuna kitu kinachompelekesha. Sasa ni mtu mwenyewe kuchagua, napelekeshwa na amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ama nataka kupelekeshwa na shahwa zangu na matamanio yangu. Angalia leo matamanio namna yalipotufikisha. Wao wasema kila mtu awe na uhuru, uhuru. Matamanio namna yalipotufikisha imekuwa ati watu wachafu watafutiwa uhuru wao na haki zao, watu wenye kuingiliana wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake, tena wana kampeni wafanyiwa kwenye mitandao, utaona LGBT vitu kama hivyo, ati watakana wao waingizwe katika sheria ya. Lakini tunarudi pale pale, kuna baadhi ni watumwa wa baadhi. Hizo nchi ambazo kwamba wapelekewa sheria ya watu wachafu kama hawa ni watumwa wa nchi zingine. Nchi fulani ikiambia mfano Kenya, lazima uweke sheria, hawa watu wachafu wana haki zao, Kenya lazima ifuate. Kwa nini? Kwa sababu wao watumwa wa wale. Mkikataa tutawakatia msaada, tutawakatia vyakula, tutawabana katika silaha, sijui nini. Madamu ni mtumwa atafanya nini? Atafuata. Ndio pale tumewacha kuwa watumwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukarudi tukawa watumwa wa nani? Binadamu wenzetu, tukawa watumwa wa matamanio yetu, tukawa watumwa wa mali, tukawa watumwa wa vyeo. Leo mtu yeye ni mtumwa wa cheo. Madamu njia fulani mimi nitapata uongozi, basi popote mimi nitafanya. Mpaka ushirikina, madamu mimi nitakuwa mkubwa, basi nitafanya. Ikifika wakati wa kura, angalieni kwenye habari watangazo, fulani ameenda kwa mchawi fulani, nini? Mtumwa mkubwa. Angalia Mola wangu asema hii ni haramu ama ni halali. Mpaka imefikia yule mmoja katika Waislamu asema sisi ni ng'ombe wa kiongozi fulani. Inamaanisha nini? Yaani sisi ni watumwa. Ng'ombe apelekwa tu na yule mchungaji wake. Katika hii aya araita man ittakhadha ilahahu hawahu, Mwenyezi Mungu asema ulaika kal an'ami bal hum adall. Angalia subhanallah. Wao hawa ambao kwamba ni watumwa wa matamanio yao kama wanyama, bali wao ni waovu zaidi. Kwa sababu gani? Kwa sababu mnyama kweli wa kontroliwa na matamanio yake. Akitaka kumpanda mnyama mwenzake hata barabarani atampanda, atakachokula yeye wala chochote, hajui haramu hajui halali. Lakini yule hana akili ya kupima hii ni haramu, hii ni halali, hii ni murua, hii si murua.
Wewe unao kipimo cha kupima akili, unao sheria ya Mwenyezi Mungu, ndio maana wewe ukawa ulaika kal an'am bal hum adall, kwa sababu kuna kipimo na ukitumia. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie ni katika ambao kwamba tutakuwa ni waja wake peke yake, tusimilikiwe na binadamu wala nafsi zetu wala matamanio yetu wala mali wala cheo wala kingine chochote. Ajalie ni watu ambao kwamba tutakuwa huru kupitia sheria yetu ya Kiislamu. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa alihi.